Kile kiwango unachopewa kinaweza kikawa kingi au kikawa kidogo, tegemeana na namna ambavyo wewe umebehave kwa muda wako wote. Sasa naomba nizungumzie shughuli ambazo tunatakiwa tuzifanye ili tuweze kuboost mining rate yetu. Nenda kwenye mistari mitatu kushoto juu kwenye kona kwenye ukurasa wa email yako homepage pale. Ukigusa tu pale patakwambia please wait, patakuandikia successful. Uninstall app yako ya Facebook Lite. Enda kwenye mbavu tatu za Pi mkono wa kushoto juu kwenye kona. Ukishamaliza ule mchakato, basi mining rate yako itapanda. Wingi wa Pi ulizonazo unategemeana na jitihada binafsi ulizonazo. Sasa watu wengine hawapati taarifa hizi. Wapenzi watazamaji na marafiki wazuri sana wa Wave TV, leo ninaomba nizungumzie jambo moja muhimu na zuri sana kwa wale wote ambao mmeshapata bahati ya kupata fursa hiyo ya Pi na mnaichimba. Naamini kuna vitu ambavyo hatuvijui vizuri, vingine tunavijua lakini tunavichukulia. Mining rate ni nini? Ni kiwango cha uchimbaji, kasi ya uchimbaji, idadi ya Pi unazozipata kwa muda fulani. Hizo zinaweza kueleza ni kiwango gani cha Pi utakachokuwa nacho baada ya wiki, baada ya mwaka, na hivyo ndani ya mwaka mzima. Sasa kwa mazingira haya, kila mmoja ana kiwango chake kwa lisali moja, lakini tuna kiwango cha jumla kwa lisali moja. Wanapionea wote tunaochimba tunashughulikia kiwango gani kwa lisali moja. Sasa hicho kiwango kimoja kwa lisali moja kinatofautiana na kinaenda kukipungua mwezi hadi mwezi. Tukumbuke Pi hizi tunazozichimba zipo sehemu kwenye mining pool. Kwenye hiyo mining pool hapo sisi tunaziomba tuzipate, na ili uwemo kuzichimba ni lazima uwe na account. Sasa Pi ni nini kwa wale ambao ni wageni wamesubscribe leo, jana, juzi? Pi ni sarafu ya kidijitali ambayo inapatikana kwa njia moja tu ya kuchimbwa. Mining linaweza likawa nalo pia ni neno geni, ni istilahi mpya kabisa kwa wengi, lakini kwa wale wote ambao wanajua maana ya madini, basi madini yale yanachimbwa, na kwa lugha ya Kiingereza tunasema kuchimba ni mining. Kuchimba ni mining. Sasa tunachimba sarafu hii ya Pi. Hii sarafu ya Pi inachimbwa na unapewa kiasi fulani kwa lisali moja. Kile kiwango unachopewa kinaweza kikawa kingi au kikawa kidogo, kutegemeana na namna ambavyo wewe umebehave kwa muda wako wote. Ninaomba niseme kitu kimoja. Tuna kitu kinaitwa mining booster. Mining booster. Sasa mining booster unaweza ukaitengeneza wewe ikahama kutoka kwenye kiwango hicho unachopewa kwa mara ya kwanza kwenda kwenye kiwango kikubwa, na hivyo ikakusaidia kuzikusanya Pi zako nyingi kwa wakati mdogo. Tunakumbuka kwamba mpaka sasa hivi inachukua siku 4 kwa mtu ambaye amefungua akaunti leo, inamchukua kama siku 4, siku tatu ya 4 anakuwa ametengeneza Pi moja, maana anachimba kwa kiwango cha 0.01 kwa lisali moja. Hiki kiwango ukikizidisha mara 24 kinakutengenezea Pi 0.2, kiwango kidogo sana. Sasa ukiangalia utafika sifuri, utafika Pi moja lini? Sasa afadhali kwa wale ambao wamejiunga chini ya watu, wamekuwa referred. Kuna watu wengine wana download sarafu ya app ya Pi alafu wanaanza kutengeneza account, wanaanza kuchimba wao bila kupita chini ya watu, hawana invited code. Sasa ile inakuwa ni changamoto, maana unaanza wewe kama wewe, huna network chini yako, hupewi ile Pi ya welcome bonus. Sasa naomba nizungumzie Shughuli ambazo tunatakiwa tuzifanye ili tuweze kuboost mining rate yetu, tuhame kutoka kwenye 0.01 tuende kwenye 0.02, either 0.03, 4, 5 and so forth, na hiyo ituongezee kiwango cha ukusanyaji wa Pi. Muda ni mchache sana, muda unaisha na Pi zinaweza zikaisha muda ambao wewe huutarajii. Utakuwa umekusanya Pi ngapi? Shughuli ya kwanza, uwe consistent miner, uwe ni mchimbaji ambaye hupotezi muda. Ndani ya masaa 24 uwe ni mwepesi kukumbuka kwamba masaa yangu 24 yataisha saa ngapi, hivyo basi niende nikabonyeze kitufe changu cha kuruhusu niwepo wa presence yangu iwepo kwenye mining farm, Pi mining farm servers zao. Ukifanya hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mining rate inakuwa boosted na unaweza ukahamu ukaenda kwenye 0.02. Hiyo ni shughuli ya kwanza. Shughuli ya pili, the moment unapotengeneza akaunti yako ya kuchimba, umeanza, hakikisha umeenda kwenye mbavu tatu pale kushoto juu kwenye kona, kuna mistari mitatu pale, ibonyeze. Alafu kuna menu nyingi utaziona. Shuka kwenye menu ya profile, ipo chini kabisa. Ile menu ina vitu vinne muhimu ambavyo tunatakiwa tuvihakikishe tumevikamilisha muda ule ule unapokuwa umetengeneza account. Kitu cha kwanza, utakuwa umejiunga kwa kutumia namba, basi hakikisha ile namba umeiverify. Ukijiunga kutumia namba, lazima kuna kitu utakifanya kutengeneza password. Ile password iwe nayo iwe imekamilika. Kwa hiyo utakuwa na namba, ile namba itakuwa added, wewe kazi yako ni kuiverify, lakini utakuta kuna tiki pale ya password ambayo uliitengeneza baada ya kumejisajili. Kutakuwa kumebaki vitu vitatu ambavyo inabidi uvishughulikie. Jambo la kwanza itakuwa ni Facebook. Kama ulijiunga kwa kutumia namba, basi Facebook kushughulika nayo, unatakiwa uhakikishe umebind account yako ya Pi na account ya Facebook. Ukimaliza pale una verify email yako. Unatoka pale una minimize, unaenda kwenye email yako Gmail account, au kama unatumia email nyingine basi utaenda kule, utaingia kwenye inbox. Usipoiona kwenye inbox, nenda kwenye mistari mitatu kushoto juu kwenye kona kwenye ukurasa wa email yako homepage pale, utaona sehemu ambapo kuna mistari mitatu, utabonyeza zile mbavu tatu, utashuka chini sehemu ambapo paliandikwa spam. Kule spam mara nyingi huaga email zao zinaenda kule, utabonyeza itafunguka. Ikishafunguka kuna sehemu imeandikwa click here. Neno hilo ni moja tu ndani ya message ambayo uliyoandikiwa. Utaibonyeza ile email ya ile message yako, kuna sehemu pameandikwa click here na utakuta ni pa blue. Ukigusa tu pale patakwambia please wait, patakuandikia successful. Pakigoma utarudia mchakato huo, utarudi kwenye Pi, utarudia huo mchakato, lakini kikubali tu itakuwekea tiki. Ikumbukwe watu wote ambao mnatumia Facebook Lite, Facebook Lite waga haina mahusiano na Pi, kwa hiyo itakusumbua sana. Hakikisha akaunti yako ya Facebook ni Facebook ya Facebook Meta, Facebook Meta ya Mark Zuckerberg, lakini Facebook Lite huwa haikubali kabisa. Kwa hiyo utakachotakiwa kukifanya, nenda kwanza kwenye simu yako, uninstall app yako ya Facebook Lite. Ukisha uninstall, download tena Facebook ya Meta, kisha install, then ingiza taarifa zako za Facebook. Ikisharudi basi wewe nenda kule kwenye Pi, verify, itakubali, na hapo utakuwa umekamilisha tiki zako nne. Hiyo kitu itakuboost, ni siku 2 hadi 3 utaona umehama kutoka kwenye 0.01 au 2 utaenda kwenye 3, 4. Kitu kingine cha kufanya ni kuhakikisha umeimarisha mduara wa usalama wako, security circle. Mduara wa usalama wako ni shughuli ambayo unatakiwa uifanye masaa 72 baada ya kuwa umetengeneza akaunti yako ya Pi. Masaa 72 yakiisha, basi utakwenda kwenye mbavu tatu za Pi mkono wa kushoto juu kwenye kona, alafu utashuka menu namba 7 imeandikwa roles. Ukisha click tu ile itakuonesha tiki moja ya pioneer na itakuonesha shughuli zingine unatakiwa kuzifanya pale.
Miongoni mwa shughuli hizo ni shughuli ya kwanza imeandikwa contributor. Hiyo contributor kwa juu utakuta kuna alama 0.5 kwamba utatakiwa wewe ujaze watu watano, na watu hao unatakiwa uwe umewaalika wewe au umeomba namba zao. Watu wanaochimba sarafu ya Pi wamekupa hizo namba ambazo walizitumia na wameziverify, halafu wewe umewaadi pale kwenye security circle. Ukishamaliza ule mchakato, basi mining rate yako itapanda. Kitendo cha mining rate yako kupanda ukafika kwenye 5 au 4, basi unajihakikishia upo kwenye mazingira mazuri sana. Mfano mwepesi tu, mtu ambaye yupo kwenye mining rate ya 0.06, 0.06, huyu mtu ana uhakika wa kutengeneza Pi 43 kwa mwezi mmoja. Pi 43 kwa mwezi mmoja. Lakini mtu ambaye yupo kwenye mining rate ya 0.02 anajihakikishia kutengeneza Pi 14 kwa mwezi mmoja. Huu tofauti tunausababisha sisi wenyewe. Unamkuta mtu ameanza kuchimba sarafu ya Pi ana miezi mitatu, minne, mitano, lakini mining rate yake ni 0.01. Kiwango hichi ni kidogo sana. Kwa hiyo wingi wa Pi ulizonazo unategemeana na jitihada binafsi ulizonazo. Sasa watu wengine hawapati taarifa hizi, watu wengine hawapati taarifa hizi. Mimi leo kwa upendo kabisa kupitia channel pendwa hii ya Wave TV nimeona nikuletee hili na wewe unufaike. Usikubali kwanza, hauna watu ambao umewaalika, hauna watu uliowaalika, halafu mining rate yako kwa muda mrefu ni kidogo sana, unapata Pi kidogo, baadaye Pi inaingia kwenye open mainnet, unashangaa hivi, kwa nini mimi Pi zangu ni kidogo? Kumbe nilikuwa na uwezo wa kuzipata kwa wingi. Unafika sehemu unasema kumbe sikupata taarifa sahihi. Chukua hii nayo itakusaidia. Kiwango kingine, task nyingine ya kufanya uongeze mining rate ni kualika watu, na hii ndio baba lao guys. Kwenye Pi hakuna hela unayo incur, hakuna charges, hakuna. Hii Pi ni mkombozi wa common people. Pi hii inaenda kubadilisha, kuleta era mpya duniani. Maskini wa sasa hivi ni matajiri wa baadaye. Sasa ukimwalika mtu mmoja unapata Pi moja on the spot. Hiyo ni moja. Lakini huyo huyo ana boost pia mining rate. Kwa hiyo kama ulikuwa na mining rate ya 0.08 utaenda kwenye 0.09, utaenda kwenye 0.0. Kila mmoja anayeongezeka chini yako ananyenyua kiwango chako cha uchimbaji kwa lisali moja. Kuna watu wanatengeneza sarafu Pi moja kwa saa moja, Pi 24 kwa masaa 24. Hebu niambie, Pi 72 kwa siku tatu. Hebu niambie, ni swala la hesabu tu. Kwa hiyo kuna watu wanazipata hizi Pi, ndio maana inaitwa Pi Coin, lakini pia ni Pi Network. Ndani ya Pi Coin imetengeneza mtandao. Ukitaka kufanya wewe mwenyewe mwenyewe, hata wao hawakureward, lakini ukiwa chini ya mtu wanakureward on the spot Pi moja. Na ikumbukwe, utakapofanya KYC utatakiwa kusaini mkataba wa kuwalipa Pi moja, na hiyo Pi unayoilipa ndiyo ile waliokupa wakikukaribisha. Sasa kwa nini usialike watu? Kwa nini usiwaambie watu? Leo ninaomba niishie hapa. Najua mtakuwa na maswali mengi. Kwa haya maelezo machache ambayo nimewapa, ninaamini nimewapeni kitu ambacho kinaweza kikakuongezea thamani na kuleta tabasamu katika maisha yako baadaye. Nashukuru sana, nikukaribishe tena wakati mwingine katika somo lingine. Mambo ni mengi sana, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda mbele, tutaendelea kujuzana, tutaendelea na kupeana na kupashana habari, ili mradi tu sote tunufaike sote. Kipindi cha Bitcoin tulipoteza, kipindi hichi tusipoteze. Wewe jenga kitu kimoja tu, imani. Chao.